Sasa unaanza kuhesabu taarifa zile zilizogonga vichwa vya habari kwa siku hii ya leo Jumanne ya Viwanjani Clouds Habari. Mimi naitwa Jacob Mbuya na ningependa muda huu ungane na mimi kufahamu yale yaliyojiri ndani ya viwanja mbalimbali. Karibu. Timu ya KMC imerejea mazoezini kujiandaa na mchezo dhidi ya Coastal Union ikiwa ni siku chache baada ya kupoteza mchezo wa kwanza wa ligi kuu dhidi ya Azam FC. Na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars imewasili nchini Burundi ikiwa tayari kwa mchezo wa kutafuta tiketi ya kushiriki kombe la dunia dhidi ya timu ya taifa ya Burundi utakaopigwa hapo kesho jijini Bujumbura. Taarifa kamili inakuja nayo hapa Priska Kishamba.
Baada ya mapumziko ya siku kadhaa, klabu ya KMC imerejea mazoezini kujifua na maandalizi ya michezo ya ligi kuu ya Tanzania bara, ambapo kocha mkuu wa timu hiyo Mganda Jackson Mayanja amekiri bado anapata shida kupata kikosi cha kwanza cha timu hiyo kutokana na majeruhi wengi wanaoikabili. Mayanja amesema hayo alipotembelewa na Clouds TV kwenye mazoezi ya timu hiyo yaliyofanyika asubuhi ya leo kwenye uwanja wa Bora Sinza jijini Dar es Salaam.
Na unaona timu ina maandalizi majeruhi mengi, majeraha wengi sana. Wameongezeka na wale hawajacheza muda mrefu. Yani tatizo kwa KMC mwaka huu. It's about tunaweza kustruggle kidogo kwa mwanzo kwa sababu juu ya majeraha, huona mchezaji wa kuchezesha hapa ama kuchezesha.
Na timu ya taifa ya soka ya Tanzania Taifa Stars imeondoka Tanzania na kuwasili Burundi mchana wa leo, ambako kesho watashuka dimbani dhidi ya timu ya taifa hilo katika michezo ya awali ya kutafuta tiketi ya kombe la dunia mwaka 2022. Kwa niaba ya wachezaji wa Taifa Stars, Juma Kaseja alizungumza machache kuelekea kwenye mchezo huo.
Wachezaji waliochaguliwa kwenda kwenye safari wako salama. Hilo ndio kubwa ambalo tunaweza tukamshukuru Mungu. Mimi naamini maandalizi yashafanyika. Kilichobakia ni kwenda kucheza dakika 90 za mchezo wa kwanza. Hii ni timu ya Tanzania, inawakilisha nchi ya Tanzania. Kikubwa ni dua. Sisi tunaenda kupambana ndani ya uwanja, wao wako nje wanatuombea dua. Mimi naamini lengo la Watanzania wote ni kuona timu inakwenda hatua ya makundi.
Katika hatua nyingine, kocha wa KMC Jackson Mayanja ametoa maoni yake kuelekea kwenye mchezo wa Burundi dhidi ya Tanzania.
So kocha kujua mkuu ni Mrundi ama kujua wale Warundi sio ndio kujua ati watafua, lakini wachezaji ambao hawajatolea the attitude of the players kule Burundi ambao wataionyesha juu ya taifa lao ndiye tatoa hiyo mpira pia. Akienda kule wanajua sisi ni wachezaji wa timu ya taifa ya Taifa Stars, tunajua sana tatizo sasa wataangusha ya ndugu yangu nani Etienne.
Etienne. Na licha ya mpira wa miguu na michezo mingine kuwa burudani kwa mashabiki, sasa mashabiki hao wanaweza kushinda hadi milioni 500 kupitia Jackpot King ya Premier Bet. Pamoja na Jackpot King, meneja wa masoko wa kampuni hiyo ya kubashiri Eric Kirita anaeleza kipengele chao kingine maarufu kama Cash Out.
Cash Out ni huduma ambayo kwa wateja ambao wanabashiri mtandaoni kwenye platform za Premier Bet, ambao tuna application yetu ambayo tunaipata kwa wateja wanaotumia Android kwenye Play Store na pia kwenye website yetu ambayo ni www.premierbet.com, ambapo ukiingia na ukijisajili na Premier Bet unaweza ukabashiri.
Aidha, afisa mwajiri wa Premier Amanda Ruben Kusila ametoa ushauri kwa wadau wa kubashiri hapa nchini.
Huduma zetu zote zinatolewa kwa wateja wenye umri wa miaka 18 na kuendelea. Mteja mwenye umri wa chini ya miaka 18 tunawapenda sana, lakini hawaruhusiwi kujihusisha na michezo ya ubashiri. Na pia vile vile tunapenda kuwashauri wateja wetu wote kuitumia michezo ya ubashiri kama sehemu ya burudani, yani entertainment, na si vinginevyo, wala sio kama chanzo cha mapato.
Pamoja na hayo, wamewatambulisha mabalozi wao katika msimu huu ambao ni Lucas Muhavile, Jot, Fatuma Likwata, Jacob Mbuya na James Tupatupa.
Nikutakie usiku mwema, endelea kuitazama Clouds TV. Mimi ni Jacob Mbuya, kwa niaba ya wote, kwa niaba ya Haris Kapiga, tukutane hapa kesho saa 1:30 za usiku.